Tundu Lissu anasema kwamba anatuwekea pingamizi kwa sababu tumefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Maelekezo ya Tume ya Uchaguzi yanaeleza kwamba uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi juu ya wadhamini. Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambalo wadhamini wametoka. Wasimamizi wa uchaguzi watatakiwa kutoa uthibitisho wa wadhamini hao kwa kujaza sehemu husika katika fomu namba 8A kwa kuweka jina kamili, saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo husika. Hizi ndio taratibu, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Tumefuata hizo taratibu, lakini taratibu hizi zinatokana na sheria au kanuni za sheria ya uchaguzi, National Elections Act Caps 343 Regulations made under section 124. Kwa hiyo pana government notice ilitolewa namba 402 imetolewa mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na katika government notice hiyo kwa wagombea wa urais, hii imeandikwa Kiingereza, kuna mahala ambapo inabidi upate wadhamini, upate jina la mdhamini, anakaa maeneo gani, kadi yake, namba yake ni ipi, saini yake, mkoa na certification of returning officer. Kwa hiyo na hii kanuni hii vyama vya siasa tuliitwa tukaenda kujadili, tukatoa maoni mbalimbali. Hata Chadema pia walishiriki katika kujadili kanuni za uchaguzi. Sasa katika fomu hizi kuna eneo ambalo la kupata wadhamini, na eneo la kupata wadhamini unalipeleka ukishapata wadhamini kwa msimamizi wa uchaguzi aweze kuthibitisha kwamba hao waliokudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Lakini sitoshe, baada ya kuwa umeshajaza hii na imethibitishwa na msimamizi wa uchaguzi na ndiyo imo katika National Elections Act regulations, ndizo zinavyoelekeza. Unapeleka hii fomu kwa jaji mwenyekiti wa tume. Mwenyekiti wa tume naye anatamka uthibitisho wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwenye karatasi unayo hapo, iko sehemu, ni sehemu ya I, uthibitisho wa Tume ya Uchaguzi, ambaye anathibitisha mimi Semistocles Simon Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nimekagua majina yote ya walio wadhamini wagombea urais na umakamu wa rais, na ninathibitisha kwamba jumla ya wapiga kura 2000 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Anatia saini ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, na ndio anathibitisha, ndio thibitisho la mwisho kwamba hawa waliotudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Sasa swala Tundu Lissu mnaambia ni mwanasheria, amebobea kwenye sheria,